Matukio ya kubaka mwaka wa jana Januari to Agosti 2023 yalikuwa matukio 71, lakini mwaka huu yamekuwa matukio 91. Hii inaonyesha bado ipo changamoto ya matukio ya kubaka. Kama msanii yule ambaye ameimba, matukio haya yanaogofya sana, kwa sababu mengine ni baba anabaka mtoto wake mdogo wa miaka 3, mdogo wa miezi 3, mtoto mdogo wa miaka 7. Ni imani za kishirikina, ni tamaa ya kimwili, ni ibilisi. Kwa kweli ni changamoto. Kwa hiyo ndio maana tunazindua kampeni hii tukiwaambia wamama wasiwaamini ikibidi hata baba zao. Ukiona baba anaanza kucheza na mtoto akimshikashika maziwa, anza kumwogopa huyo baba. Inawezekana mganga wa kienyeji kishamwambia kabake mtoto wako wa miezi 3. Tumefikia mahali hapa na kampeni hii nia ni kupaza sauti kupinga ukatili.
Katika kampeni hii tujikumbushe, tunapowapa mawasiliano watoto wetu, wanawasiliana kitu gani kwenye zile simu? Wanaangalia nini kwenye zile iPad? Wanawasiliana na nani? Anawafundisha kitu gani? Wanaongea mambo gani? Wanajirekodi vitu gani? Hayo yote yanachangia kwenye ukatili wa watoto wetu. Ni vyema kila mmoja wetu katika mabadiliko haya ya teknolojia tukatafakari kwa kina, tukayaangalia kwa jicho la ziada, tukayawekea mikakati ili ukatili tunaozungumza tuweze kudhibiti kutoka kwenye msingi wa familia mpaka kwenye msingi wa taifa letu.
Na kila mtu anaweza akafanya ukatili. Kwa hiyo watoto, tusiogope kwenda kutoa taarifa. Mashuleni tunajua tunatoa taarifa kwa walimu wa malezi, lakini kama hauna ujasiri wa kuripoti kwa mwalimu wa malezi, katoe taarifa kwa mwalimu mkuu. Lakini pia kwenye vijiji vyetu, vitongoji, tuna zile kamati za MTAKUWA. Hizi kamati ni muhimu sana, watoto wakazijua, jamii ikazijua, ili watoto waweze kutoa taarifa. Lakini pia swala la kumlinda msichana sio jukumu la serikali tu, ni jukumu letu sisi kama wadau, sisi kama jamii. Kwa hiyo kwa pamoja sisi wote, Plan International, serikali, askari, jamii na viongozi wa dini, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunamlinda mtoto wa kike.